Kwanza hapa nilikurupuka jamani kuolewa. Au uliniloga wewe? Sio bure. Kazi yako ndio hiyo hiyo kuimba imba tarabu mtoto wa kiume. Na nakwambia hivi mwaka huu wewe kufa utokufa, ila cha moto utakiona.
Kwa sababu lile godoro kubwa lipo, dogo lipo, sofa, TV uliniambia niuze kwa sababu ya ulikuwa una shida ya hela. Mimi sasa nikaamua niuze ili nikupatie pesa. Sasa nashangaa mimi kosa langu liko wapi hapo?
Hiyo pesa iko wapi?
Ah, ipo kwenye begi mule.
Sweetie.
Ndio hivyo. Mimi nimekuta geti liko wazi, mlango umeusindika na umeenda maili 10 huko mbele. Alafu unasema ufunguo nimeweka chini, nimefanya wewe unanidanganya mimi?
Basi mume wangu nisamehe.
Akusamee nani? Akusamee nani?
Lakini sisi tushafika tuingie ndani.
Wewe unamwambia nani maneno kama hayo? Ah, kwa nini umetoka hivyo?
Nguo zangu zote nimefua.
Ah, una nguo moja.
Hapana.
Yaani umefikia wakati umekuwa mchafu na kusanya nguo zote hizo zinakuwa chafu. Unaweza kunyonyesha ulipozifua ni wapi? Umenizoea.
Hapana.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni.
Yeye ndo ananitafuta mimi. Nielewe basi.
Hawezi kukutafuta bila kutafutwa. Sasa sikia nikwambie kitu. Sitaki kubishana na wewe, sitaki kuzozana na wewe. Naomba uniache. Sasa hivi naenda kazini. Nikirudi nahisi nitapata jibu.
Kwa nini nakuongopea?
Nadhani ushanielewa.
Sasa tumeelewana nini? Rudi ndani tuelewane basi.
Tushaelewana. Haina haja, haina haja.
Haina haja kitu gani, rudi ndani kueleweshe. Utakaa una paniki kitu gani?
Nimekwambia mara ngapi kuhusu huyu jamaa?
Nimeshaachana naye niende king'ang'anizi. Wewe umeona message mimi ndo nimemwanza, wewe ndo amenianza.
Sikia sasa. Sasa hivi mimi niache. Naona mambo yashakuwa mengi.
Tatizo mume wangu hutaki kuelewa.
Ngoja niwahi.
Yaani wewe sio muelewa kabisa. Yaani mpaka nakunyoshea kidole wakati ipaswa mwanaume kumnyoshea kidole.
Ngoja
Yaani wewe unakuwa sio muelewa. Nimekwambia rudi ndani. Mpigie simu uone atasemaje. Mimi ndo nimemwanza, wewe ndo kanianza.
sikia mke wangu. Sikia sasa nikwambie kitu. Ngoja niende kazini. Nikirudi nitakuwa nishapata jibu. Wewe tulia humo ndani.
Naomba turudi ndani kuongea. Turudi ndani.
Hebu nielewe.
Turudi ndani.
Nielewe.
Njoo.
Nielewe ninachokiongea.
Nakuomba. Niko chini ya miguu yako, njoo.
Kuwa mwelewa basi.
Wewe mtu gani usioelewa lakini?
Wewe.
Na mimi nimechoka kukubembeleza. Unabembeleza hata mtu bembelezeki, nendaga huko. Mbaya. Mbishi kama kitu gani, sijui msukuma, sijui mja.
Wewe mwanamke sitaki unifuate.
Samahani mjomba.
Mjomba, huku unakuelekea sasa hivi unaelekea kwenda kuchanganyikiwa. Hayo sio mapenzi tena, huo ni upumbavu. Jaribu sana kukubaliana na matokeo, Utachanganyikiwa mjomba. Utachanganyikiwa. Shauri yako.
Mjomba. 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 Mjomba.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza
Wewe mwenyewe jioni.
Sijioni.
Hivi ile hali uliokuja nao mwanzo na sasa hivi inafanana?
Hali gani?
Mwanzo ulikuwa unavaa mavazi hayo.
Kumbe ni mavazi. Wewe ni kama mdogo wako. Kwani mavazi si ni mavazi kama mavazi mengine tu. Sikiza nikwambie. Yaani kwa sasa hivi kwenye kichwa changu upo ni wewe tu. Mimi yule nimeshaachana naye. Simtaki, simpendi, simuhitaji.
Na zile message.
Anajitumisha mwenyewe. Mimi sijamjibu. Na yeye mwenyewe ndo anajipigisha simu na message anatuma yeye mwenyewe, mimi simtaki. Kwanza unawezaje kukupenda wewe? Hapa na enjoy maisha mazuri. Mule gesi umo umo, vitanda ni kama tupo ICU, chumba kimoja. Kweli? Hivi kwa mtu asopenda maisha mazuri mpenzi? Ah, kusema kweli hapana. Nakupenda wewe hapo.
Badilika sasa.
Mimi nimebadilika, mbona nimebadilika sana.
Sasa mambo gani hayo unaenda nayo?
Yaani nakupenda. Nakupenda mpenzi. Niamini. Mimi nishamsahau yule. Alafu nasema nikae nimfikirie mtu ambaye nimeshaachana naye. Yule kashakuwa DIY, so DIX tena. Kwa
Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawassalna billah. Sifa zake natamani, sifa zake natamani, ila yeye nimebaini.
Wenzako wanatafuta pesa, wewe kazi kuimba tu hapo.
Sasa mimi kosa langu liko wapi hapa?
Ulioni kosa lako?
Kosa langu kukusaidia vyombo au kosa langu ni kuimba?
Unasaidia? Unanisaidia ndo kazi yako iliyobakia hiyo. Una kazi nyingine hapa mjini zaidi ya hiyo? Kabisa wamekaa tu wananiambia wananisaidia. Unaosha vyombo, sio kama wananisaidia.
Sawa, Samira unaenda wapi sasa hizi?
Mguu wa kutoka mtume akauombea. Wapi hiyo vipi?
Sasa Samira, mguu wa kutoka mtume kauombea, ndo kauombea na nguo hizo.
Kwani hapa niko Maka na Iji baba? We vipi? Chefu. Najifanya unaijua sana dini.
hiyo hata wewe kuwa na amani mpenzi. Nakupenda wewe peke yako mchumbangu.
Ah? Na nilimbwasa.
Sio nakulimbwasa, ukweli ndio huo.
Unanifunika shuka wakati nasikia joto. Unaniongezea joto au sio?
Hapana, hapana, nakupenda mchumbangu.
Au sio?
Nikufanyie nini uamini kama nakupenda?
Chochote kile.
Chochote. Basi mpenzi, hebu tabasamu kidogo. Tabasamu basi.
Hapo umelizika.
Bado paka
Mpaka nini?
tuondoke ndani, nimekumisi.
Au sio? Na mimi nimemisi pia.
Aya. Mambo madogo tunakaa tunagombana. Kwa nini?
Hamna mkate mgumu mbele ya chai.
Umeona? Au nakupenda.
Kama kawaida yako.
Mimi sikusema naijua dini. Mimi kitu ambacho nakisema kwamba Samira, wewe ukuaga hivyo, wewe ulikuwa unavaa vizuri, maumbile yako yalikuwa yanaonekana.
Ila
Lakini sasa hivi unapita barabarani maumbile yako tunayoona nini maana yake wakati wewe ni mke wa mtu?
mke wa mtu na nembo mgongoni, imeandikwa mke wa mtu hunyuma. Ai. Eti mke wa mtu. Kwa mume gani hapo? Eh? Kwa mume gani? Kwa maisha gani ulikopo mpaka mimi niwe mke wako? Hebu jishikilie.
Samira, sikiza nikwambie kitu. Mara ya kwanza ulikuwa uvai hivyo, ulikuwa unajistiri. Mbona unakuwa uchi mke wangu?
Wewe uchi ukiona unaujua? Eti nipo uchi. Chefu. Babangu na mamangu wenyewe hawajawahi kunikataza kuvaa nguo hizi. Wewe kama nani? Eh? Kwanza hapa nilikurupuka jamani kuolewa. Au uliniloga wewe? Sio bure. Kazi yako ndio hiyo hiyo kuimba imba taarabu mtoto wa kiume.
Na nakwambia hivi mwaka huu wewe kufa utakufa, ila cha moto utakiona. Na kibaraka chako she ubwabwa mwenyewe.
Yaani kwamba
Nasubia tu mashule kuna kudoea chakula. Ila kusema mwenyewe utafute ulete ndani tupike, hiyo kazi hauna.
Samira, kosa langu liko wapi hapa? Yaani
Ulijui kosa lako? Kosa lako ulijui?
furaha yangu ni kukuona wewe.
Hebu tafuta pesa huko cha maneno.
Sawa, furaha yangu ni kukuona wewe. Furaha yangu ni kukuona ukifuata yale maneno ambayo nakwambia. Furaha yangu ni kukuona ukivaa nguo ambazo ulikuwa umezoea kuvaa ukijistiri. Unavaa nguo gani hivyo? Hivi unajihisi kwamba mwenyewe umependeza, si ndio? Unajiona kabisa umependeza.
Nimependeza na nasifiwa na watu kwamba nimependeza. Mimi mzuri. Unioni kama shepu ninayo. Vipi?
Oh. Rudi ndani.
Ndani sirudi na kuondoka naondoka. Yaani eti ndani. Ndani humu au jalalani? Kuna nyumba za kusema ingia ndani. Hii nyumba jalala.
Ndivyo mnavyodanganyana huko, si ndio? Samira, fanya unavyoweza, lakini sikio haliwezi kuzidi kichwa. Wewe si ndio uko unalazimisha, oh, mimi nyumba tutaipamba, tutafanyaje? Nini maneno yako yako wapi?
Unaona kuna sema kupambika? Chumba kama kabati. Ndomo umo, vyombo umo umo, gesi umo, tuta kulipukiwa baba yangu. Hebu jiongeze mwanaume wewe. Hivi kichumba hujalala?
Sawa.
Hey, angalia, kwa chumba gani hapa?
Samira, unanitukana.
Na kutukana kwambia kweli.
Kitu gani ambacho unahitaji katika maisha yako?
Wewe uli tu kijijini, maisha mjini yamekushinda.
Nakuuliza tena, wewe kitu gani ambacho unataka katika maisha yako? Unataka uniue, unataka ufanyaje? Yaani unachotaka kufanya kitu gani?
Kufa utakufa muda bado. Ila kwa sasa hivi utapata sana tabu. Upo. Yaani nikikuangalia wewe. Yaani hata hisia ile sina na wewe. Yaani hata sijui nilikuwa mavipi hapo kwako. Kama uliniloga wewe. Lo. Hivyo kabisa mwanaume wewe.
Odi. Aya.
Karibu ndani.
Oh, asante dada za saizi.
Salama.
Unaendeleaje?
Tuendelea vizuri, mambo.
Za hapa.
Safi.
Mzee wa hapa ameenda wapi?
Mzee hapa ametoka yupo.
Ah, nilikuwa nimekuja kudai hela yangu ya mboga maana sijui amekuja kuchukua mboga za majani pale kwenye genge langu.
Ah, ulikuwa unamdai pesa, si ndio?
Hela mdai pesa zangu.
Da, kwa bahati mbaya ametoka.
Eh.
Na muda wake wa kurudi hapa usiku kidogo. Kama utaweza njoo usiku au njoo kesho asubuhi na mapema kabla hajaenda kazini. Ah.
Basi akija mwambie yule mdada mboga alikuja kudai hela yake, kwa hiyo akuachilie.
Dada wa mboga. Haina shida mwaya.
Mwambie dada mboga mboga tu yule.
Haya, salamu zimefika.
Aya, mwambie akuachie na
Karibu tena. Pole kwa usumbufu eh.
Aya, haina shida dada.
Haya.
Samira. Asei. Samira, wewe usitake kunivuruga bwana, usitake kunivuruga. Ongea vizuri nikusikie nikuelewe bwana.
Usijifanye kama mashetani. Unajini Maimuna? Hai, unajini Maimuna? Maana maisha yenyewe huna. Alafu unakaa unabwata eti na mimi mwanaume na mke. Sahau.
Samira, sio wewe uliyesema kwamba umeridhishwa na maisha haya, sio wewe uliolazimisha ndoa.
Mimi nahisi uliniloga wewe. Hakuna eti sijui cha kulizia wala nini. Wewe uliniloga sio bure. Ilikuwa sio akili yangu ile. Upo. Sasa sikia, mimi natoka. Na nikirudi nikute talaka yangu. Fanya ufanyavyo juu chini. Nikute talaka yangu.
Oh, sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo.
Za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na.